Kigombe.
Kikonde Kilabela,
Na amesema mimba yako inakuwaje?
tumbo linajaa, halafu hapa kinanyonga, namaliza kinavimba hapa kama kijitu fulani, kama jiwe, tumbo linajigawa mara mbili. Kwa hiyo nachanganyikiwa, najiuliza ni nini kilichomo tumboni, lakini kwa sababu ya Mwenyezi Mungu ananilinda.
Na amesema mimba yako ya saba. Amina. Lakini hizo zingine umejifungua salama. Kwa hapo unakuwa na maumivu.
Maumivu tumboni, yani kuinama, kuumia huku kiuno kama kuna kijitu kinatafuna kiuno, nasikia kama hakifanyi kazi kabisa.
Njoo bwana. Mighty name of Jesus. Achia mtoto wake. Achia mtoto wake. Mtoto geuka. Geuka. The mighty name of Jesus. Fire in Jesus' name. Fire in Jesus' name. Achia mtoto wake ni wachawi. Moto kwenye mgongo. Moto kwenye kizazi. Moto kwenye mtoto alipolala. Kwa jina la Yesu. Leta kiti. Fire in the name. Fire! Fire! By blood of Jesus. In the name of Jesus. By blood of Jesus. Fire in the name. The mighty name of Jesus. Fire in the name. Achia mtoto. Achia mtoto kwa jina la Yesu Nazareti. Fire in the name. Nageuza mtoto. Nageuza mtoto. Nageuza mtoto. Nageuza mtoto. Mtoto amka. Geuka. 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 Nageuza mtoto. Nageuza mtoto. Nageuza mtoto. Nageuza mtoto. Haya tu bado nyoya. Nageuza mtoto. Nageuza mtoto. Kichwa chini, miguu juu. Narekebisha. Nageuza. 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 Nabeba uchawi napeleka msalabani. Nabeba uchawi kwa jina la Yesu Nazareti. Geuka, geuka, geuka mtoto, geuka. Geuka kaa sehemu nzuri. Nageuza. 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 Angalia uwezo wa Mungu. Nageuza. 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 Kwa jina la Yesu. Anasema, ninyi mkaa ndani mwangu na neno langu kaa ndani mwenu, ombeni yote mtakalo nanyi mtatendewa. Nami nasema neno hilo ni kweli na ni uhakika. Nageuza mimba. Angalia, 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 angalia. Asante Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, nakushukuru. Naomba utoe mkono wako. Mtoto ameshageuka. Mungu ubarikiwe sana. In Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. Simama dada yangu. Hongera sana.
Asante.
Imetokea nini? Wewe uko unasikia nini?
Kwa nasikia kuna vitu vinaachia kabisa kuanzia huku juu mpaka kwenye kitovu.
Unasikia kama kuna mtu anageuka huko anafanya nini? Kwa nguvu zingi.
Kabisa. Namshukuru Mungu.
Haya, sasa mama, tembea mpaka pale usikie. Tembea mpaka usikie. Haleluya. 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 Rudi. Simama mama. Unasikia nini? Unasikia nini wako?
Nasikia nguvu mpya kabisa.
Alafu mwepesi.
Mwepesi tumboni kama nimefungwa kabisa.
Hii ulikuwa unasikia kama umefungwa.
Tumboni kama kuna kitu kimefunga kabisa. Huku chini hapaeleweki, mtoto anacheza anaruka, anacheza kama anasambaa sambaa tu ovyo ovyo. Kama kitu kimefungwa tumboni, nakosa amani nikilala, nakosa kupumua, nikilala kama roho inataka kunipita mdomoni. Lakini sasa hivi nasikia uhai kabisa.
Lakini wewe umeokoka.
Nimeokoka.
Wewe sio mchungaji, wewe ni mchungaji.
Kidogo kwanza.
Uzuri wa madhabahu hii sio madhabahu tulizopitia. Kuna madhabahu nyingi zinapenda pesa, lakini hapa ni Mungu tu.
Haleluya.
Nitamwimbia Bwana wimbo mpya, Bwana ametenda mambo ya ajabu.
Amina. Amina.
Nitamwimbia Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu.
Ni furaha isiyo na kifani. Mungu anapotendea muujiza lazima na wewe umpe sifa. Natamani kuendelea kuimba sifa, lakini tuiachie hapa hapa. Ni matendo makubwa ambayo Mungu ameyatenda. Kabla sijamleta huyu mama hapa, ilikuwa tarehe 26 mwezi wa pili usiku tumelala.
Jitambulishe, umetokea wapi, jina lako na nani?
Ninaitwa Mwinjilisti Jimmy Godfrey, ninasali kanisa la EAGT Kilabela. Nimetumika sana kwa huduma ya kuhubiri, kwa huduma ya uimbaji, lakini sijawahi kukutana na kanisa lenye nguvu kama hili, kwa viwango vya hali ya juu. Na madhabahu hii anayepuuzia asipuuzie. Mtumishi wa Mungu alichaguliwa na Mungu kweli. Tarehe 26 mwezi wa pili, mama alikuwa anahangaika na hii mimba. Usiku tumelala, akaota ndoto ya hili kanisa. Akaona yuko kwenye kanisa kubwa lenye watu wengi sana. Na hao watu akaona kuna watu wanapokea Roho Mtakatifu. Kwa sababu mimi nilikuwa nimeshawahi kufika hapa, nilimwambia mama, usiwe na wasiwasi, Mungu ameshakuonyesha uponyaji wako ulipo. Jumapili tulikuja, kile alichokiota ndicho tulikuta hapa. Kumbe ilikuwa sherehe ya kutimiza miaka 5. Tukakuta kuna watu wanapokea Roho Mtakatifu. Nikasema mama, ulichokiota ni kweli, kwa hiyo uponyaji wako umepatikana. Mungu siku hiyo kweli alionekana. Tulitoka huku hatukuguswa, lakini tulipofika nyumbani, kwa sababu tumeiona madhabahu ya Mungu, mabadiliko yalipatikana pale nyumbani. Alilala usingizi. Tumekaa mpaka siku ile ya, ilikuwa siku ya Ijumaa, wiki mbili zilizopita.
Kwa nini unakuja hapa mama alikuwa anaumwa nini? Ndio tuambie sasa. Shida ilikuwa ni nini?
Alikuwa anasumbuliwa na mimba yake hii. Alikuwa akilala kama dakika 5, mimba tumbo linakataa. Akilala dakika 5 tu, mtoto anapanda kifuani. Hapo moyo unakuwa kama vile unataka kutoka. Pumzi zinakata. Amani yake ilikuwa akae. Alikuwa ameteseka sana, kulala usingizi kwa hana. Yeye alikuwa ni wa kukaa. Saa nyingine tumelala tunasikia kama kuna mtu anatembea juu kwenye bati. Tukisikia mtu anatembea kwenye bati, basi ndio hali inabadilika. Saa nyingine mmelala mnasikia kama kuna mtu anamwaga mchanga kwenye bati. Huo mchanga ukimwagwa, hali inabadilika. Lakini hatukuweza kuogopa kwa sababu tulijua Mungu yupo, atatenda muujiza. Kwa sababu mimi nilikuwa najua siri ya hapa, nikawa namuunganisha na madhabahu ya kanisa hili. Mpaka siku niliyomleta hapa. Siku ya kumleta hapa, najua kanisa mlishuhudia kwa macho yenu. Watoto badala ya kukaa kwenye njia yake walisimama vichwa vikaja kifuani. Mtumishi wa Mungu alipomgusa, watu tulishuhudia kwa macho mimba ikigeuka. Tulitoka hapa kwa amani, tumefika njiani tukashuka gari.
Tuliposhuka gari, sikutegemea kama ningeweza kutembea kwa mguu kwenda nyumbani, tulishukia Shibura. Na ni kweli kwa imani na kwa kuamini madhabahu hii, mganga atakapojaribu kuniua mimi atajikuta amewaroga watoto wake au bibi yake au hata yeye mwenyewe. Sasa tarehe 26 mwezi wa 3 saa 10 alfajiri, mama alishikwa na uchungu na mvua ilikuwa inanyesha, mvua kubwa sana yenye upepo mkali sana. Nikaanza kujuta nitampeleka wapi na mvua hii, mimi na katika ovyo. Lakini nilimwambia Mungu, nikasema Mungu simama uonekane. Nikaenda kutafuta bodaboda, bodaboda nikampata, tukampeleka hospitalini. Ila kumpeleka hospitalini, roho ya wanadamu naye tunakata tamaa mapema. Kwenye magumu, hata kama una ujasiri, ujasiri unakwisha. Hakika madhabahu nilikuwa naiamini, lakini sio, niliogopa kwa sababu hali ilikuwa ngumu mno. Mama alifika pale, wakampima, kumpima wakamwambia kwamba watoto wamebebana, hapo mmoja alitanguliza miguu. Daktari alijaribu kurudisha miguu kadri ya uwezo wake, ikashindikana. Akaanza kutumia tembea kazi, alitumia juma akarudisha watoto wakakubali, lakini kugeuka ikawa ni shida. Baadaye akapima tena, ile kupima akakuta watoto mtoto mmoja ametanguliza matako, wakasema hali imekuwa ngumu, mama ni kwenda theater. Hapo ishakuwa saa 11 jioni. Kweli baba yangu nilimsumbua sana, mtumishi wa Mungu nilimsumbua sana, anisamehe. Ilikuwa ni roho ya binadamu kuogopa. Nilimsumbua kwenye simu sana, nampigia simu mara kwa mara, baba huko umeshindwa, baba kama anakufa. Lakini alikuwa akinipa neno moja tu, usiwe na wasiwasi, Mungu yupo. Mpaka hivyo ila nikakumbuka lile neno, usiwe na wasiwasi, nenda, Mungu pamoja naye. Kwa hiyo nikajikaza, nikachukua kalamu, nikaweka saini. Ila namaliza kuweka saini, namuona nesa anakuja na mtoto. Kwa kweli muda huo sikuweza kujizuia mbele ya dokta na wewe na watu waliokuwepo. Niliruka kwa kushangilia, na kaka yangu pale pale na yeye akaruka kwa kushangilia sana. Furaha ikawa furaha. Waliokuwa nje wote wakafurahi sana. Wakasema kumbe hakuna Mungu. Hakuna mtu atakayekuja juu ya Mungu. Mungu ni Mungu. Madokta wakaanza kuuliza hivi, imani yako ulionayo ni imani gani? Umeomba kumwombea mke wako, hata Mungu ametenda muujiza. Umekuja na imani gani? Wakasema haijawahi kutokea mtu anaingizwa fedha akaomba kwamba amwombee mke wake, haijawahi kutokea. Akasema tumeliona kwako hili neno. Na kweli Mungu tukamwona kwa viwango vya hali ya juu. Na leo ndio maana nimesimama hapa kumwaibisha shetani. Shetani hana uwezo kwenye madhabahu hii. Hata afanye nini, uwezo hana. Madhabahu hii ni madhabahu yenye kushinda na zaidi ya kushinda. Tukisimama na Mungu kweli kweli, hakuna nguvu itakayotushinda, bali tutashinda. Namshukuru Mungu kwa kuwa leo nimepakata vitoto viwili hapa. Pamoja na kwamba mtoto mmoja amezaliwa na udhaifu wa miguu, lakini najua Mungu atatenda muujiza.
Hiyo ndio miguu ilikuwa imeziba njia. Kwa hiyo sasa tuulize inyokaje tena kutoka mtu.
Na vizuri kwenye tumbo. Mpe maiki mama na asalimie watu. Makofi watu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amina. Emmanuel. Namshukuru Mungu amenitoa mbali mbali sana. Cha kwanza nimshukuru baba yangu, Mungu akubariki sana.
Na wakubariki kubali kuja huku.
Amina. Ulishughulika sana, Mungu akakutumia baba, akatenda maajabu. Jina langu naitwa Neema Jimmy. Aliyeko pembeni yangu ndo Jimmy. Ndo tunasali AGT Kilabela. Lakini kwa sababu ya Mungu anayetenda maajabu hapa, aise, usiku nimelala nikaota kanisa kubwa refu, watu wengi wanajazwa Roho Mtakatifu. Kasema hili kanisa inabidi unipelekeko, nilione hilo kanisa, maana alikuwa hajanishuhudia ni kanisa gani au ni refu au ni lifupi au limejengwaje, lakini katika ulimwengu wa roho hili kanisa nilililetewa. Nilipofika hapa nikaona kabisa nilivyoota ni vile vile kabisa. Huyu Mungu ni wa ajabu. Kumbe Mungu ameona mateso nilionayo, akaona mwanangu ili apone, ngoja nimpeleke kanisa fulani.
Ulikuwa na mateso gani? Ulikuwa na mateso gani kabla hujaja hapa kanisani?
Nilikuwa na matatizo ya tumboni, ina maana watoto tumboni wakicheza, nilikuwa nahisi kuna kitu kinakuja kubinua tumbo ili kana kwamba watoto wapite wapi? Mdomoni, au moyo uchomoke kabisa. Nilikuwa nateseka sana usiku silali, mara tumbo linajaa linavimba kabisa, nafanana kama jiwe, kana kwamba hata nikienda kliniki manesi wanachanganyikiwa, wanajiuliza hii tumbo lako lina watoto lina nini, mbona hatulielewi? Unatakiwa uende kwenye vyumba vya kuchekiwa, wakikucheki ndio tujue kilichomo kwenye tumbo lako. Tumbo langu walikuwa wanalipima kabisa, wanaogopa, wanasema hili tumbo sio la kawaida. Mtumishi, ukisikia kitu chochote cha matatizo usikae nyumbani, wahi huku madaktari wakuchunguze. Yaani kidogo tuite daktari mkuu aje akupime, maana sisi tumeshindwa. Nikasema hapana, moyoni nikasema Mungu yupo. Ikiwa yeye ndo aliyeumba hivi viumbe au hiki kiumbe ndani ya tumbo langu, yeye anawajua. Hakuna mimba kuharibika wala hakuna mimba kuporomoka. Watoto watakuwa ndani ya tumbo hili, Mungu tawalinda na watazaliwa salama. Shetani atagonga ukuta, ataaibika mwenyewe. Nikawa naomba kwa imani, nikawa nakataa nguvu za giza, nguvu za kichawi, nguvu za kiganga. Tukawa tunaomba, tunajisimamia katika maombi. Kweli nilipofika hapa, nilirudi na nguvu mpya kwa kweli. Mungu apewe sifa. Niliacha hapa kabisa. Kasema Mungu shughulika mpaka shetani atakapoaibika. Nimefika kwenye madhabahu yako ambayo uliyachagua ya Mtume Paulo. Mungu tuje tushuhudie, maana huu ndio ushuhuda mkuu ambao tutashuhudia hata kwa watu wasiokujua, wakutambue kwamba wewe ni Bwana. Mimba ikakua ikakua, ndo nikaja siku ile ambapo mtume alikuwa ananiuliza ina miezi mingapi, namwambia ina miezi 8. Basi nilipomaliza kusema kwamba ina miezi 8, mtumishi akaniombea. Alipogusa tumbo akaona watoto hawako vizuri, au mtoto amesimama vibaya, kichwa juu miguu chini. Lakini mtumishi wa Mungu anayetumiwa na Mungu alipopiga piga tumboni kabisa, nilihisi kuna vitu vinafunguka vinafunguka, kana kwamba watoto tumboni walifungwa na kamba. Siku hiyo wanafunguliwa wanafunguliwa, mtoto anageuka. Mpaka na yeye akasema, shuhudieni muangalie jinsi mtoto anavyogeuka. Ni kweli mtoto aligeuka kabisa, lakini shetani hakuishia hapo, akazidi kujidhihirisha na kujiinua ili jina la Bwana liaibike, lionekane halina nguvu. Lakini leo hii shetani ameshindwa kwa jina la Yesu.
Mungu akubariki mama.
Amen.
Hili ndio
Nilikuwa mimi wa kushukuru kwa kweli. Nimshukuru Mungu kwa mambo makubwa ambayo amenitendea.
Maana nilipofika huko hodini au reba, walipima wakaona njia haifunguki kamwe, lakini uchungu kama wote, nikawekewa madiripu kama yote, lakini hamuna uchungu, umo mkali mkali kweli. Ile saa 11 ya Alhamisi ndipo nikashushiwa vile vyombo ambavyo niliwekewa juu vya dripu, nikavalishwa lile shuka leupe, nikaambiwa twende fyeta, wewe ni wa fyeta mama, maana tumeshindwa jinsi ya kukusaidia. Mtu wako ambaye unamtumia, hakuna kupasuliwa, nitatoka salama. Nikawa natembea na imani ya hapa kwenye madhabahu haya, ndio yalinilinda yakanifikisha huko na kujifungua fasta fasta. Wakawa wana mesali sana sana, lakini baba, nilikuwa sijawahi kuona miujiza kama hii. Ndio maana
Watu wa dini hawaelewi Mungu hashindani kwa panga, kwa risasi. Mungu anashindana kwa
wakaitwa kuchukua watoto kule Leba, wakamwambia unaona hao watoto miguu ya huyu na huyu hailingani, kwa hiyo itabidi muwapeleke Bugando baada ya wiki mbili zikiisha, muende Bugando, mtoto wamnyoshe miguu hii itanyoka, ni tatizo dogo. Nikasema ikiwa Mungu aliyetenda maajabu kupitia yale madhabahu ya mtumishi Paulo ndo yatatendeka mpaka wa leo, hata mtoto sitasumbuka kupeleka Bugando, nitapeleka kule kule kwenye madhabahu.
Ujumbe wa kanisa ni kwamba kwa lolote litakalopata mwanadamu au litakalopata waumini wa kanisa hili, usihangaike kwenda kwa mganga, kwenda kwa mchawi, kwenda kwa mnajini, kwenda kwa mtu yeyote. Madhabahu hii inaweza.
Yesu anaweza kupitia madhabahu hii. Emmanuel.
Amen.
Umesikia Yohana 15 mstari wa 7 anaposema, ninyi mkaa ndani mwangu na maneno yangu kaa ndani mwenu, ombeni lolote lile mtakalo mtatendewa.
Amina.
Amen.
Unaelewa?
Amina.
Na kesi nyingine tena, ukisoma Biblia toka mwanzo mpaka Ufunuo 22, hakuna mstari unaosema Yesu alisema bye bye nimeondoka. Watu wa dini ndio wanasema Yesu labda alishatenda akamaliza. Kwa Wakristo tunajua alitenda, anatenda, atazidi kutenda. Aliyetenda na Elia ndiye aliyetenda na Elisha.
Amen.
Aliyetenda na Elisha ndiye aliyetenda na Yohana Mbatizaji. Huyo huyo ndiye aliyekuwa na Paulo na Petro, ndio na sisi leo, na atakuwa na wengine. Yuko hai, yuko hai Yesu. Yesu hai. Ukisoma Matendo ya Mitume 25 ni kesi kama hiyo, kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 19. Paulo, historia ya Paulo mwingine unajua, alikuwa anaabudu Mungu wa dini, Mungu asiyefanya chochote miaka yote. Watu wanaosema Yesu kama hivyo, Yesu anaonekana anawafunga na waua. Lakini alipokutana na Yesu, Matendo ya Mitume sura ya 9 ilimuumiza sana. Kamkute kaenda kusoma kwa Filipi sura ya 3, utakuta analalamika, analia kwamba jua anamtumikia Yesu wa kweli au Mungu, kumbe anatumikia sanamu tu. Sasa alipokamatwa, kwa sababu unapotenda kazi ya Yesu kama hii, dunia haiwezi kupenda, viongozi wa dunia hawakupendi, labda wale wanaomtafuta Mungu.
Amen.
Paulo alianza kushambuliwa na kupigwa na kuburuzwa. Sasa Matendo ya Mitume 25 alipokamatwa tena akawekwa mbele ya baraza. Ukiangalia mstari wa 18 19, pale akijieleza, jamani, mimi mnanijua stori zangu zote, lakini leo nina Yesu, nimeshamwona Yesu. Akawa amemsikiza kama zimefyatuka. Neno moja alitamka kwamba huyu anaongelea mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Yesu ambaye alishakufa. Paulo, nampenda sana Paulo. Aligoma. Wao wanasema anaongelea mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Yesu, mstari wa 19, alishakufa. Paulo aligoma kwamba yuko hai. Yuko hai. Hata kama mmenifunga, hata kama mmeweka gerezani, mimi najua Yesu yuko hai.
Wanajua alikuwepo akafa, kama dini inavyosema. Kwa Wakristo wanajua Yesu kwa na akaendelea kuwa hai. Ndio maana Paulo aligoma kwamba hapana. Hebu soma huyu aliye naye anayemwona sasa hivi. No, alimwambia no, Yesu yuko hapa. Na wakanyamaza kimya. Kwa sababu uhai wa kitu unaonekana katika matendo.
Amen.
Mimi nina imani. Imani ni ipi? Matendo ndio haya.
Amen.
Lakini kusema mimi na imani nalala milimani, mimi na imani si nafanyaje, mimi na imani si natoa sadaka sana, sio imani. Imani inakuja katika matendo. Matendo. Nawekea ulinzi wa Roho Mtakatifu watoto hawa. Naamini Mungu ni Mungu anayejibu kwa haraka. Yeremia 23:23 unasema mimi ni Mungu aliye karibu, si Mungu aliye mbali. Baba, shuka kwa moto na kwa Roho Mtakatifu gusa watoto hawa. Kwa jina la mamlaka, jina lenye nguvu, wewe ni Alfa, wewe ni Omega, wewe ni Yahweh, ni Mungu uliyekuwepo kwa kazuri kuwepo, Mungu aliye kwa moto. Baba, shuka gusa watoto hawa. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu, karibu Jehova, karibu Yahweh, karibu Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Waebrania. Gusa mapacha hawa, gusa baba yao, gusa mama yao, gusa wazazi, gusa baba, jidhihirishe. Karibu Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho. Asante Roho. Asante Mungu wa mioto. Ujibie kwa haraka. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Mungu wa Ibrahimu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Yehova. Asante Mungu wa Ibrahimu. Wape na maziwa mama. Gusa watoto hawa, nami nawekea ulinzi wa Roho Mtakatifu. Bye bye. Bye bye. Shika toto. Shika toto. Sasa mnazukazuka kufanya nini? Sasa watoto. Mgeuze miguu. In the mighty name of Jesus, by blood of Jesus, mifupa umbika upya kwa jina la Yesu. Mifupa umbika upya kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho. Asante Roho Mtakatifu. Mighty name of Jesus. Roho za mauti na roho ya kausha maziwa. Mighty name of Jesus. Out. Sio nini mic ushikie. Mighty name of Jesus. Achilia maziwa yake, achilia na uhai wake. Wewe mganga, na kurudishia shida zote hizi kwako wewe kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Be free in Jesus' name. You are free.